Hatutaogopa kama bibi yako yeye ndio huyo anayekurudisha nyuma, tunamfyeka kwa jina la Yesu. Kama ni jirani yako, hatutamwacha huyo kwa jina la Yesu. Kama ni ndugu yako, hatutamwacha huyo, ili mradi position yetu iweze kutokea. Nisikie ameni kwa wale watu wa vita. Nisikie ameni kwa watu wa vita. Nisikie ameni kwa watu walioko kwenye mamlaka. Waseme ameni, waseme ameni. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Na ndio maana, that's why kila mamlaka lazima iwe na jeshi lake. Kila mamlaka lazima iwe na jeshi lake. Lile jeshi sio kwa ajili ya amani. Lile jeshi ni kwa ajili ya mabaya, kwa ajili ya visasi, kwa ajili ya vita. Nami nasema katika ulimwengu wa roho tunayo majeshi. Na kama huamini, kamuulize Elisha nini alichokifanya kwa wale Washami waliokuja kumvamia. Biblia inatuambia kwamba akamwambia Mungu, mfungue macho Gehazi ili aone. Sana tuona kama sisi ni washika Biblia, kama sisi ni watu wa kuombaomba. Zamani walikuwa wanatuita kanisa la kulialia. Sikiliza, katika hali ya kibinadamu ni watu tunaolialia, lakini katika ulimwengu wa roho ni watu wa hatari. Kwa jina la Yesu aliye hai. Gehazi alipofunguliwa macho yake, Biblia inatuambia kumbe kuna jeshi kubwa zaidi ya majeshi ya adui zetu. Nami nasema kwa jina la Yesu, hata kama wanavaa hirizi hawatubabaishi, hata kama wanamganga kinole hawatubabaishi, hata kama wanatembeaga na nyungo hawatubabaishi, hata kama wamejaza madawa kwenye vitanda vyao hawatubabaishi. Tunachojua, mamlaka yetu ina nguvu kuliko mamlaka nyingine zozote. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninauona ushindi. Kuna watu wanachomoka hapa, kuna watu wanashinda hapa, kuna watu wanachomoka hapa, wanajitokeza hao kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema na usonge ufike mbali kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sisi ni watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu Mungu ameweka mamlaka. Ndani yetu kuna Mungu ameweka mamlaka ndani yetu. Na ndio maana moja ya kitu ambacho sikichezee duniani ni mwanadamu. Mwanadamu ni kitu cha hatari kuliko simba. Mwanadamu ni kitu cha hatari kuliko wanyama walio wakali. Kwa nini? Kwa sababu there is authority, iko mamlaka ndani yake, na hiyo mamlaka ndiyo tunaileta na kuiuisha katika maisha yetu. Sisi ni watu wa hatari. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunaweza upindua ulimwengu, tunaweza yabadilisha mambo, tunaweza nyamazisha mambo kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako, leo ni leo, leo ni leo. Leo lazima kieleweke, na kila mmoja leo hii atashangaa kujiona kumbe na yeye anayo mamlaka ndani yako. Sikiliza, ninaenda kuachilia upako usio wa kawaida utakaoenda kufukua mamlaka iliyoko ndani yako. Utatamka mambo na yatakuwa. Nasema utafanya mambo yatatokea. Leo nataka niufunue uungu ulioko ndani yako, maana imeandikwa, ninyi ni wana wa Mungu aliye hai, tena ninyi ni miungu. Kitabu cha Zaburi 82 ule mstari wa 6 unasema hivyo, ya kwamba ninyi ni miungu na ni wana wa Mungu aliye hai. Leo wewe haujijui. Leo nataka nifungue uungu ulioko ndani yako. Leo utaenda kutamka mambo yataenda kutokea. Utaenda kufanya mambo yataenda kutokea. Leo tutaenda kuwakata wachawi na utashangaa wamekatika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo tutaamuru mambo yaliyokwama kwa muda mrefu yataenda kutokea. Oh, ninaona upako mkubwa, ninaona nguvu kubwa, ninaiona mamlaka imeshuka leo. Ninawaona malaika wamekuja kutuhudumia kwa jina la Yesu aliye hai. Walio tayari kuhudumiwa jioni leo, na nisikie wakisema ameni kwa Bwana aliye hai. Iko nguvu isiyo ya kawaida inakujilia jioni leo. Leo ni leo, leo ni siku yako kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikie amen.